Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Eyo, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Bill Media. Karibu tena katika ulimwengu wa entertainment, gossips na matukio mbalimbali. Na leo bwana, tumekusogezea jirani habari na ukweli wote juu ya kukamatwa kwa Kajala pamoja na mwanae Paula. Ikumbuke kwamba hivi karibuni, ni wiki na siku kadhaa sasa, Kajala Masanja pamoja na mwanae wameingia katika headlines baada ya video chafu zilizosambaa ikisadikika ama ikisemekana kwamba ni video zinazoonyesha maumbile ya Harmonize. Maana imekuwa ni cycle iliyowahusisha mastaa hawa wakubwa watatu, Paula, I mean wanne sasa, maana ni Kajala, Harmonize na Rayvanny. Previously watu walikuwa wanasema ni video chafu zilizoenea zikihusisha maumbile ya Harmonize ambaye inasemekana alikuwa akimtumia Paula, lakini pia bado kuna message chats ambazo zilivuja zikionyesha kwamba Harmonize anawasiliana na Paula akimtaka kimahusiano, wakati vile vile yupo na mahusiano na mamake ambaye ni Kajala Masanja. Mambo yamekuwa mengi, yamezungumziwa mengi sana, lakini pia video zimesambaa, bado hizo chats zimeenea, watu wengi sana tumeziona mtandaoni. Of course sasa leo mapema tu, maana Kajala pamoja na mwanae ilisemekana wameenda kulabata Dubai na wameonekana wakipiga picha mbalimbali katika maeneo hayo. Sasa leo rasmi wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kusambaa kwa video hizo. Lakini nikumbushe kitu kimoja kwamba video hizi hazikusambazwa direct na Paula wala Kajala Masanja. Source kubwa ya video ilikuwa ni Rayvanny ambaye amesemekana kwamba alisambaza video hizo ambazo ni za utupu na message ambazo Harmonize alikuwa na chati na mtoto wa Kajala, I mean Paula. Sasa kukamatwa kwa Kajala, watu wengi wanajiuliza kwamba anahusika vipi na Paula anahusika vipi. Kwanza nikukumbushe kwamba Paula ni mhusika moja kwa moja wa moja kwa moja kwa sababu ndiye ambaye anaonekana kwenye hizo chattings alikuwa na chati na Harmonize. Lakini pia ikumbukwe mwanzo bwana Harmonize aliitwa kwa ajili ya kuhojiwa, vivyo hivyo Rayvanny naye aliitwa kwa ajili ya kutolea maelezo. Sasa huenda katika kuhoji ama katika mahojiano kumekuwa na ulazima wa kupata mazungumzo ya hawa pia upande wa pili ili kubalance story. Maana kikubwa hapa kinachotafutwa na jeshi la polisi ni chanzo. Je, ni nani ambaye amesambaza video hizo? Ni nani ambaye alikuwa chanzo cha kusababisha video hizo zikamfikia Rayvanny? Kwa sababu kama ilikuwa ni chatting ya Paula let's say na Harmonize, inasemekana ingekuwa ngumu zaidi kumfikia Rayvanny. Hivyo moja kwa moja hawa wanaweza wakahusika kwamba wamepeleka video hizo kwa upande wa Rayvanny. Kumekuwa na maoni tofauti tofauti mengi sana juu ya kukamatwa kwa Paula na mama yake Kajala. Wengine wakimlaumu Harmonize, lakini wengine pia wakiwalaumu Paula na mama yake. Kwa mfano kuna huyu mwanadada maarufu zaidi Karima Story ameandika, anasema, naona watu wanamlaumu Harmonize ndo kafanya Kajala akamatwe, bali hakuwataja kwenye listi. Inawezekana Ray ambaye akimaanisha Rayvanny alipoitwa polisi kuhojiwa alisema kapewa zile chats na kadhalika na huyo Kajala au Paula, lakini tutajuaje? Akauliza hivyo. Bado akaendelea akasema, hapa simtetei Harmonize wala kumkandamiza Kajala. Kusambaza video za utupu za mtu bila ridhaa yake ni kosa kisheria, hata kama ni za kwako, ukizitoa utashtakiwa na jamhuri. Kama mnakumbuka, Harmonize aliposti kuwasihi, alitoa mpaka wimbo haraka haraka kumshauri Kajala asitoe hayo mambo, especially kwa maadui zake, maana hamkomoi. Ishu ya kutembea mama na mtoto, kama mama angeona amedhalilishwa mpenzi wa ama amedhalilishwa mpenzi wake, amtake mwanae na kumuonyesha utupu wake, na ushahidi anao 100%, angeenda moja kwa moja polisi kama alivyofanya mwanzo zilipotoka video za mwanaye na Rayvanny. Wangeenda mahakamani kama ni kweli, kama kuna sheria inakataza, basi Harmonize angepata hukumu yake. Mwanadada anaendelea kuandika huyu, lakini bado ujumbe wake unaendelea, anasema big mistake aliyoifanya ni kuchukua ule ushahidi na kuwapa maadui wa Harmonize. Matokeo yake video zikavuja. Inawezekana Ray alipoitwa polisi hakuhojiwa, alipohojiwa alisema nimepewa na Kajala. Hiyo ni post ambayo ameiandika huyu mwanadada Kerry Mastori. Lakini anasema na sheria inasema adhabu yake ni kifungo cha miaka 10 au faini ya milioni 30 kwa kosa hilo la kusambaza video za utupu. Lakini pia akamaliza kwa kusema tuwaombee Mungu aweke mkono wake, wazifute kesi huko polisi, wakae wayamalize kifamilia. Bado zikashuka comments nyingi sana, wengine wakisema Harmonize ana tabia mbaya, haiwezekani akawatumia mama na mtoto wake katika mahusiano ama katika mapenzi, na bado wakaenda mbali zaidi. Wengine wanasema Harmonize na Rayvanny wao huenda wakawa sawa, ila tu ni kicks walizozitumia ili kupromote nyimbo zao ambazo wanaziachia. Kwa mfano Harmonize saizi ana wimbo ambao ameuachia akiwa na msanii wa Kongo mkongwe, lakini pia upande wa pili pia kuna nyimbo ambazo zinaachiwa. Sasa watu wanahusisha na kiki moja kwa moja. Lakini wengine wanasema Harmonize kwa sababu aliahidi kuwashtaki watu wote ambao wamehusika na swala hili la kusambaza picha zake, basi huenda amemshtaki Kajala. Lakini hapana, hatujasikia popote Harmonize akisema amewashtaki, ila alisema sheria itafuata mkondo wake, na kiuhalisia video zinaonekana zimesambazwa kutoka kwa Rayvanny. Lakini swali la msingi ni je, Rayvanny kazitoa wapi? Usisahau kusubscribe kama bado hujawa mwanafamilia, lakini tuachie comment yako hapo chini ili kujua wewe unalichukuliaje sakata la kukamatwa kwa Kajala pamoja na mwanae. Na usikae mbali na Bill Media, maana updates zote hukujia kiganjani.